Walifika hapa nyuso zao zikionekana kuzongwa na huzuni. Kijiji hiki kinaomboleza kifo cha mmoja wao ambaye aliuawa na nduguye kwa kudungwa kisu mara kadhaa kifuani. Inasemekana kuwa Benjamin Kimutai alifika nyumbani akiwa mlevi chakari jana usiku kabla ya kuzua vurugu nyumbani na kisha kwenda nyumbani kwa ndugu yake na kuanza kuzozana naye. Alipotekeleza tukio hilo la kutamausha, Benjamin alitoweka ili kukwepa ghadhabu za wanakijiji wa Cheptonon ambao walitaka kumwangamiza.
Mwenye amekufa sasa ni ndugu yangu, mimi nafuata yeye, na ilikuwa kitu kama saa 5, saa 4 hivi ndio tukasikia nduru, shemeji yangu akipiga nduru, wameua Isaac. Saa hapo nikatafuta panga kujaribu kutoka nje, nikaogopa sababu aliua huyu na akateremka kwangu.
Nilichukua hatua nikajulisha polisi ambapo walikuja wakachukua mwili. Tulijaribu kusaka mwenye alifanya tukio hiyo na hatukumpata mpaka leo asubuhi ambapo tumemshika na kupeana kwa police station ya Nandi Hills.
We got assistance from members of the public and managed to arrest that younger brother from his hideout. He is with us in custody at Nandi Hills Police Station.
Mwili wa marehemu umepelekwa katika hifadhi ya maiti ya Nandi huku mshukiwa huyo akizuiliwa katika kituo cha polisi cha Nandi. Hassan Farah, Citizen Nipashe.